Waraka wa Paulo kwa Wagalatia. Aliandikia makanisa kadhaa ya mkoa wa Galatia ambapo Paulo alikuwa amesafiri katika mojawapo ya safari zake za kimishonari. Unaweza kusoma simulizi hizo katika kitabu cha Matendo. Aliandika waraka huu muhimu akiwa na hisia kali na mafadhaiko makubwa. Hii ndiyo historia ya simulizi hii. Ukristo ulianza kama vuguvugu la kimasihi la Wayahudi mjini Yerusalemu, lakini ujumbe wake ulikuwa wa wanadamu wote, na kwa hivyo Ukristo ulienea haraka nje ya Israeli. Kufikia wakati ambapo Paulo ni mishonari, idadi ya Wayahudi na ya watu wasio Wayahudi katika vuguvugu la Yesu ilikuwa sawa, na hiyo ilizua mjadala mkubwa ambao tunaujua kutoka katika kitabu cha Matendo sura ya 15. Kihistoria, watu wa Mungu wa Agano walitoka katika jamii moja, yani Waisraeli, na walitofautishwa na jamii zingine kwa msingi wa desturi zilizoamriwa katika Torati, kama vile tohara ya wanaume, kula vyakula vya koshar na kutunza Sabato. Na kulikuwa na Wakristo wengi wa Kiyahudi walioamini kwamba ili watu wote hao wasio Wayahudi wawe sehemu ya jamii ya Mungu kikweli, walihitaji kutii sheria za Torati. Baadhi ya Wakristo hao wa Kiyahudi waliishia kuja katika makanisa ya Galatia. Walikuwa wakimhujumu Paulo na walitaka wanaume wa Kristo wasio Wayahudi watahiriwe, na wengi wao walifanyiwa hivyo. Na Paulo alipogundua hayo, alivunjika moyo na kukasirika, na matokeo yake ni waraka huu. Kwanza anawapa Wagalatia changamoto kupitia muhtasari wake wa ujumbe wa Injili kuhusu Masihi aliyesulubiwa. Kisha anatoa hoja ya kwamba Injili hii ndiyo inayojenga jamii mpya ya Yesu na Abrahamu yenye makabila mbalimbali, na anaonyesha jinsi Injili hii inavyowabadilisha watu kikweli kupitia uwepo na nguvu ya Roho. Anaanza kwa kueleza mshangao wake mkubwa kwamba Wagalatia wameipokea Injili tofauti. Ni Injili iliyopigiwa debe na hao Wakristo waliokuwa wakimkashifu Paulo na kutaka Wakristo wasio Wayahudi watahiriwe. Kwa hivyo Paulo kwanza anatetea ukweli wa ujumbe wake na mamlaka yake kama mtume. Aliitwa katika utume na Yesu aliyefufuka mwenyewe ili aende katika ulimwengu wa watu wasio Wayahudi. Kumbuka simulizi hiyo kutoka katika kitabu cha Matendo. Paulo anasema kwamba alienda Yerusalemu baadaye ili kushauriana na mitume wengine kama Petro na Yakobo, na alipowaambia kwamba hakuhitaji Wakristo wasio Wayahudi watahiriwe au wale chakula cha kosher, wote walimuunga mkono kabisa. Lakini uhasama huo ulikuwa umeingia ndani zaidi. Petro alikuja Antiokia kuwatembelea na kuwaona Wakristo hao wote wasio Wayahudi, na alikula na kutangamana nao. Lakini wakati baadhi ya watu wa kikundi hicho pinzani cha Yerusalemu walipoingia Antiokia, Petro alishawishiwa na shinikizo lao. Aliacha kula na Wakristo hao waliokuwa hawajatahiriwa na alikuwa anawakwepa. Kwa hivyo Paulo alimkabili na kumshutumu Petro kwa unafiki, kwa kutosimamia kweli ya Injili. Kwa Paulo, kuwataka Wakristo hao wapya watahiriwe na wafuate Torati ni kuchukua mwelekeo usio sahihi kwa sababu za kila aina. Kwanza kabisa, kwa sababu ni kuisaliti Injili, au kwa maneno yake mwenyewe, mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Masihi Yesu. Kuhesabiwa haki kimsingi ikimaanisha kuchukuliwa kuwa mwadilifu. Ni maneno ya Agano la Kale yenye maana ya kina kwa Paulo. Ni wakati Mungu anasema kwamba mtu fulani yuko katika uhusiano sahihi na yeye. Mtu huyo amesamehewa, amepewa nafasi katika familia ya Mungu na anabadilishwa na neema ya Mungu. Na Paulo anaamini kwamba hakuna mtu anayeweza kuhesabiwa haki kwa kufuata amri za Torati, bali kwa imani ya Yesu pekee. Hiki ni kikundi cha maneno chenye maana kadhaa na kinaweza kumaanisha uaminifu wa Yesu mwenyewe katika kuishi na kufa kwa niaba yetu, au inaweza kumaanisha imani yetu na kujitolea kwetu kwa Yesu. Vyovyote vile, ujumbe uko wazi, yaani watu wanahesabiwa haki kwa kutumainia kile ambacho Mungu aliwafanyia kupitia Yesu, si kwa kutumainia kile wanachojifanyia wao wenyewe. Katika kiini cha Injili ya Paulo kuna dai hili kwamba watu wanapomtumainia Yesu Masihi, kile ambacho ni kweli juu yake kinakuwa kweli juu yao. Maisha yake, kifo chake na ufufuo wake unakuwa wao. Au kwa maneno yake, nimesulubiwa pamoja na Masihi, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Masihi yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili, ninao katika imani ya Mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kwa hivyo, sababu inayoweza kumfanya mtu yeyote aseme kuwa yuko sawa na Mungu au ni wa familia ya agano ya Yesu si kwa sababu ametii sheria za Torati. Ni kwa sababu ya kile Yesu alimfanyia ambacho hangeweza kamwe kujifanyia yeye mwenyewe. Sasa, ufahamu huu wa kina wa kile Yesu alichotimiza una umuhimu mkubwa kuhusiana na wanaoweza kujumuishwa katika jamii ya Mungu ya agano, na pia kuhusiana na maana ya kuishi kama mshirika wa jamii hiyo. Basi Paulo anarudi katika simulizi kuhusu Abrahamu katika kitabu cha Mwanzo, jinsi alivyohesabiwa haki mbele za Mungu kwa kuwa na imani, kwa kutumainia ahadi ya Mungu kwamba siku moja mataifa yote yatapata baraka za Mungu kupitia yeye na uzao wake.
Kusudi la Mungu siku zote limekuwa ni kuwa na jamii moja kubwa yenye makabila mengi ya watu ambao wanahusiana naye kwa msingi wa imani, si kwa msingi wa sheria za Torati. Lakini hiyo inazua swala muhimu. Je, basi ni kwa nini Mungu alitoa sheria za Torati kwa Israeli? Hapa Paulo anatoa maelezo mafupi sana yenye maana ya kina ambayo atayaelezea tena kwa upana katika waraka wake kwa Warumi. Anaona na kusema kwamba sheria za Torati zilitolewa kwa Israeli katika mlima Sinai muda mrefu baada ya ahadi ya Mungu kwa Abrahamu. Na ukisoma Torati kwa uangalifu, anasema utaona kwamba Mungu daima alikusudia sheria hizo zitumike kwa muda mfupi. Anasema sheria hizo zilikuwa na jukumu hasi na chanya. Kwa njia hasi, sheria hizo zilikuwa kama darubini ya kuchunguza dhambi ya Israeli. Ziliweka wazi jinsi Israeli ilivyoshiriki katika dhambi ya wanadamu, kila mara ikiasi sheria ya Mungu. Na basi sheria ambayo ni nzuri iliishia kutangaza hatia juu ya Israeli pamoja na wanadamu wote. Au kwa maneno yake, sheria zimewafunga wote chini ya nguvu ya dhambi. Lakini sheria pia zilikuwa na jukumu chanya. Zilikuwa kama mwalimu wa shule mkali aliyehakikisha Waisraeli wanabaki kwenye mstari mpaka ujio wa uzao ulioahidiwa, uzao wa Abrahamu, yani Masihi. Na mara tu Masihi alipokuja, alitimiza kusudi la sheria kwa niaba ya Israeli. Yesu alikuwa Mwisraeli mwaminifu ambaye kweli alimpenda Mungu na jirani yake. Na kama mfalme wa Israeli, alikufa ili ajitwike laana na athari za kushindwa kwa Israeli na kuleta ukombozi. Na kwa hivyo sasa kupitia Yesu, uzao wa Abrahamu, baraka za Mungu zinaweza kuja kwa watu wote bila kujali kabila lao, hadhi yao ya kijamii au jinsia. Kwa Paulo, kuhitaji Wakristo wasio Wayahudi wafuate sheria za Tora hakuna maana yoyote, ni kufanya iwe ni kana kwamba Yesu hakutimiza ahadi ya Mungu au hakushughulikia dhambi zetu. Inapuuza uhuru mpya tulioupata kupitia Yesu na zawadi ya Roho, na inawekea kikomo ahadi ya Mungu na baraka zake kwa familia ya kabila moja pekee. Lakini wapinzani wa Paulo wanaweza kusema kwamba sheria za Torati ni mwongozo uliothibitishwa kuwa sahihi wa kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Wakristo wasio Wayahudi watajifunzaje jambo hilo? Paulo anajibu katika sura ya 5 na 6 kwa kuelezea jinsi uwepo wa Yesu ubadilishao kupitia Roho ndiyo jibu. Sheria za Torati ni nzuri, ni zenye hekima, Paulo anasema. Hakika zinaweza kufupishwa kama Yesu alivyofanya katika amri ya kumpenda jirani yako kama unavyojipenda wewe. Lakini sheria hizo, licha ya kuwa ni nzuri, hazikuwapa Waisraeli nguvu ya kuzitii. Kinyume na hiyo, habari njema ni kwamba kwa kweli Yesu alitimiza sheria kwa niaba yetu, na sasa anaishi ndani yetu kupitia Roho, akiwafanya watu wake kuwa wanadamu wapya wanaotimiza sheria kwa kuwapenda wengine. Basi Paulo analinganisha utu huu wa zamani na utu mpya. Tabia za utu wa zamani ni dhahiri. Hizi ni tabia ambazo zinadhalilisha watu, zinaharibu mahusiano na jamii nzima. Na ingawa sheria za Torati zilikataza tabia hizi, Yesu aliziangamiza msalabani. Pale mtu anapomwamini Yesu na kuishi kwa kumtegemea Roho, maisha ya Yesu yanakuwa yake, na anaanza kile ambacho Paulo anaita tunda la Roho. Hiyo ndiyo namna ya maisha ya Yesu ambayo anataka kuzalisha katika familia yake, ili watu wake wawe watu wenye upendo, furaha, amani, uvumilivu, fadhili, wema, uaminifu, upole na kujidhibiti. Lakini Paulo anasema tunda hili halijitokezi hivi hivi tu, linahitaji kukuzwa sawa na tunda halisia. Au kwa maneno yake, tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Hiyo inahitaji kuwa na makusudio. Lazima tujifunze jinsi ya kuondoa tabia zetu za zamani na tukuze tabia mpya. Na tunapofanya hivyo, tutajikuta tunasaidiwa na Roho, huku Yesu akibadilisha akili na mioyo yetu na kutufanya tuwe watu wanaompenda Mungu na watu wengine. Na kwa njia hiyo, watu wa Yesu wanatimiza kile Paulo anachokiita Torati ya Masihi. Hatimaye, Paulo anahitimisha kwamba kuhitaji Wakristo wafuate sheria za Torati au watahiriwe ni kuchukua mwelekeo usio sahihi kabisa. Kilicho muhimu zaidi ni uumbaji mpya wa Mungu. Hii familia mpya ya Masihi yenye makabila mbalimbali, watu waliojaa imani katika Yesu ambao wanajifunza kumpenda Mungu na wengine kwa nguvu ya Roho. Basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika kitabu cha Wagalatia.